Kwa majina naitwa Eric Kirita, mimi ni meneja masoko wa kampuni ya Premier Bet Tanzania. Leo tumewaalika waandishi wa habari kwa sababu tuna habari nyingine kubwa kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Leo tumefanikiwa kupata mshindi mwingine wa shilingi milioni 92. Anaitwa George Leonard, anatokea Kibaigwa, Dodoma. Kwa hiyo tuko naye hapa mbele yenu, ikiwa ni zoezi letu la kawaida kukutana na waandishi wa habari kila mara tunapopata mshindi mkubwa kama George.
Kwa majina naitwa George Njamasi, nimetoka Kongwa ambaye ni Kibaigwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Nilicheza mchezo wa kubahatisha. Namshukuru Mungu nimejishindia pesa taslimu milioni 92. Kwa hiyo kwa wana Premier wenzangu ambao wanabeti wasikate tamaa. Kubahatisha kupo, mwenye malengo anafanya malengo. Basi msikate tamaa wana Premier wenzangu. Kwa kipato nilichopata namuomba Mungu aniongoze kwa sababu sijawahi. Kwa hiyo ni mfumo ambao nitaingia kwa biashara ambazo naziona na najishughulisha mwenzangu na mimi mwenyewe. Natumaini nitafika tu mahala ambapo Mungu alikotazamia. Tulikuwa tunazozana mwanzo mke wangu, lakini baadaye akaja akaelewa tu ni mchezo wa kubahatisha. Hivyo ataelewa. Wajitahidi kubashiri kupo kutokana na malengo yako kichwani. Unaweza kujishindia kiasi chochote cha pesa ambacho utakuwa umekibashiri. Mimi nimebashiri kwa shilingi 500 tu. Kwa pesa nyingi ni awamu yangu ya kwanza. Kwa hela ndogo ndogo nimepatapata sana. Namshukuru Mungu.
Bwana George, pengine Watanzania wangependa kujua kuna makampuni mengi sana ya kubeti, kwa nini Premier Bet? Yaani kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kubeti kupitia Premier Bet?
Kwanza ni urahisi wa kuzijua sheria zilizowekwa katika Premier Bet na kuzibashiri kama unavyokusudia.
Kuna ugumu wowote wakati unaanza labda?
Hapo kwenye ugumu, kiukweli ugumu upo, ila ni fikra zako. Kuna kukosa na kupata, ukipata umepata kweli. Yeah.
Ulishinda kwa mechi ngapi?
Mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwenye michezo hii, michezo ilikuwa ni mechi 8 ambayo ndio nimejishindia taslimu milioni 92, ambao ni mchezo wa goals, yani ya magoli.
Ilikuwa ni michezo tofauti tofauti au ni football peke yake? Yaani mpira wa miguu peke yake?
Ni mpira wa miguu.
Peke yake.
Ukiacha Yanga, wewe shabiki wa timu gani Ulaya?
Man City.
Ambayo weekend hii imeanguka, uliifuatilia au uliikimbia?
Game ya mwisho hii sikuishuhudia kwa sababu nilikuwa kikazi zaidi.
Kwa kuibetia.
Sikuibetia. Amefurahi sana kwa sababu mwanzoni na uanza huu mchezo alihisi kwamba anapoteza pesa ya matumizi madogo madogo pale nyumbani. Lakini baada ya kuwa anashinda pesa kidogo kidogo akawa anaelewa kwamba unatusapoti shughuli zingine.
Kwa majina naitwa Chiku Saleh, mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia na kuthibitisha ushindi wa Bwana George ambaye leo amebahatika kupata ushindi wa milioni 92,147,650. Kwa hiyo tuko hapa katika kuthibitisha na vile vile kumshauri Bwana George kuwa pesa alizozipata azitumie kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu, Na pia ni washauri vijana kuwa michezo ya kubahatisha sio ajira. Michezo ya kubahatisha ni sehemu tu ya burudani. Wakati unapopata muda wako wa ziada, basi unaenda kuburudika, lakini isiwe kama ni kazi. Michezo hii ya kubahatisha inaruhusiwa kucheza kwa mtu kuanzia umri wa miaka 18. Watoto hawaruhusiwi kucheza michezo ya kubahatisha.
Sisi kama Premier Bet Tanzania tuna mara nyingi huwa tunapenda kuishauri umma kwamba kama alivyosema mwakilishi wa bodi ya michezo ya kubashiri kwamba michezo hii sio chanzo cha mapato, ila Watanzania waifanye kama ni sehemu ya burudani pekee, sio chanzo cha mapato kabisa. Na pia kikawaida kwa mshindi mkubwa kama George, sisi kama Premier Bet huwa tunatoa ushauri wa kifedha ili kumwezesha yeye kufanya jambo ambalo litakuwa la manufaa kwenye maisha yake. Milioni 92 ni hela nyingi sana, na George leo hii amepata fursa ya kubadilisha maisha yake, na sisi kama Premier Bet tutachukua jukumu hili la kumshauri kwenye masuala ya kifedha kulingana na mwelekeo wa nini anachokitaka, kwa sababu wakati mwingine hela ikija ni baraka na wakati mwingine inaweza ikaja ikawa ni shida pia. Kwa hiyo kwa kumalizia tu nitoe rai kwa Watanzania na ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea kwamba Premier Bet tunajivunia kutoa hela kiasi hichi, na tuna imani siku zijazo tena tutatoa hela nyingine nyingi kama hizi. Kwa hiyo tunawashauri wale wanaendelea kutumia michezo yetu waendelee kutumia, ambao Premier Bet, Bashiri na Wababe.
Washindi hela. Washindi
Wewe hujashinda unacheka. Mshindi hana time eh?
Shika naye mkono baba.
Mkono.
Amshinda na mawazo hapo. Hela hiyo inakuwaje?
Angalia huko. Eh?
Na saa kubwa sana tena kwa
Eh?
sasa mjini